Wa tano ambaye ni mwanasheria wa kampuni ya Tigo Fred Kapara katika kesi ya uhujumu na ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu amewasilisha vielelezo vinne vya ushahidi wake mahakamani katika kesi hiyo kwa upande wa jamhuri. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Hivyo ambavyo shahidi huyo ameviwasilisha mahakamani hapo kama sehemu ya ushahidi kwenye kesi hiyo ni pamoja na barua iliyoandikwa na kamishina wa polisi wa upelelezi wa kisayansi, barua ya majibu kutoka Tigo, kielelezo cha miamala ya fedha iliyofanyika Juni mosi hadi Julai 31 mwaka 2020 na kielelezo cha usajili wa laini za simu. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Nasoro Katuga mbele ya Jaji Joachim Tiganga wa mahakama hiyo, shahidi huyo ameeleza mahakama hiyo kuwa Julai 2 mwaka 2021 akiwa ofisini kwake asubuhi alipokea barua iliyotoka kwa kamishna wa upelelezi wa kisayansi ambaye hakuweza kujitambulisha jina lake. Barua hiyo iliyoandikwa na kamishna Julai mosi mwaka 2021 kwenda kampuni ya Tigo ikiomba kampuni hiyo kutoa taarifa za usajili na miamala ya fedha iliyofanyika kwenye namba ya Tigo ambayo inadaiwa kumilikiwa na Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mshtakiwa wa nne kwenye kesi hiyo kwa ajili ya uchunguzi wa makosa ya jinai. Shahidi huyo pia amehojiwa na upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala ambao uliohoji iwapo shahidi huyo aliwasiliana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA au mahakama kabla ya kutoa taarifa za mteja wao, ambapo hata hivyo shahidi huyo amedai hajafanya hivyo. Kuhusu taarifa za kumlinda mteja, shahidi huyo amedai kwamba hakuchukua hatua yoyote ya kufanya hivyo kwa sababu ambazo hakuziweka wazi. Hata hivyo, mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Novemba 3 mwaka huu kwa ajili ya kuendelea kusikiliza ushahidi kwa shahidi wa sita kwa upande wa jamhuri. Kutoka Mahakama Kuu, divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.